Yeah, ni time nyingine tena tunakutana kupitia BinaTv, chimbo moja tu kukuletea zile story ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii hiyo kibongo, lakini pia tunavuka boda tunaelekea kule Unyamwezini kuweza kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kule Unyamwezini. Na leo moja kwa moja tumemnasa Feza Kessy. Tunafahamu ni mwanadada ambaye amepata umaarufu mkubwa sana, na hii inatokana na yeye kushiriki kupitia video za ngoma mbalimbali za wasanii wakubwa, mtu kama Harmonize. Tulimuona kupitia record joint ya Wote, alinogesha vizuri kabisa as a video vixen. Sasa Feza Kessy amekuwa ni mtu ambaye anazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii na wengi wakiwa wanatamani kufahamu mahusiano ya Feza Kessy yapo katika aina gani, kwa sababu kuna time tulimuona na Harmonize, lakini kuna kipindi tukamwona na Rayvanny Viva ni Boy Chui, lakini kuna kipindi pia tukamwona na Kontawa mkali wa Champion. So doti zilikuwa nyingi sana zikihusisha mahusiano ya Feza Kessy. Sasa leo Feza Kessy alikuwa kupitia mahojiano na kipindi cha The Switch ya Wasafi FM na mengi ameulizwa, ila kubwa ni kuhusiana na yeye mahusiano yake yapo vipi. Sasa Feza Kessy alikuwa na clear kuhusiana na watu kuamini kwamba Feza Kessy alitoka kimahusiano na Harmonize, lakini Feza Kessy amekanusha vikali na kudai kwamba hakuwahi kuwa na mahusiano na Harmonize, ila tu ilikuwa na ukaribu wa kikazi, na impact ya ukaribu wao ikaja kuonekana baada ya video ya Wote ya nyimbo ya Harmonize Wote kuweza kutoka. So wengi wakaamini kumbe ilikuwa ni moment ya kazi za sasa, tukaona kwa karibu sana. Lakini kuna kipindi Feza Kessy akaja kuonekana na Rayvanny Viva ni Boy Chui, na ni moja pia swali ambalo aliulizwa kupitia The Switch ya Wasafi FM na kudai kwamba yeye na Rayvanny ni washikaji na ushikaji wao unastiki kwenye kazi tu na hakuna kitu chengine chochote ambacho kitaendelea kati ya Feza Kessy na msanii Rayvanny Viva ni Boy Chui. Lakini kwa siku za hivi karibuni bwana, kuna video ambazo zilikuwa zikitrend kupitia ukurasa wa Instagram wa Kontawa, lakini pia ukija kwa Feza Kessy kuhusiana na yale mavideo ambayo Kontawa alikuwa akionekana bwana amekaliwa na Feza Kessy kwa juu, yani video fulani hivi za sexy sexy ambazo zilikuwa zikionekana kupitia mtandao wa Instagram. Sasa mashabiki bwana wakutaka kuelewa kuhusiana na zile, kwa sababu zile video bwana kitazama kuna lolote jambo ambalo lingeendelea ukiachilia mbali kwamba kulikuwa kuna ushikaji labda mbanga za kikazi, lakini kwa ile mikao sasa, mikao gani ile ambayo Feza Kessy alikuwa akimkalia Kontawa, inawezekana vipi ikiwa kama Kontawa ni mwanaume alijali? Bana, zile zilikuwa doubt kutoka kwa mashabiki kuhusiana na zile video ambazo zilikuwa zikitrend kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Feza Kessy ameendelea kukanusha kwamba hakuwa katika mahusiano na Kontawa, na kitu ambacho ametuibia siri ya japokuwa walionekana kupitia video kama zile pale, lakini hata day one Kontawa hakuwahi kumcheki Feza Kessy kimahusiano, means kwamba ilikuwa ni mahusiano tu ya kikazi na kazi ikaweza kutoka yo mbanga kama hizo hapo, zikawa fresh kabisa. Lakini kwa Feza Kessy akapigilia msumari na kudai kwamba yeye mtu ambaye anamfeel ni Celia Kamikaze. That's why alishawahi kuzungumza pia kupitia media house kuhusiana na jinsi gani ambavyo anampenda Celia Kamikaze, lakini akazungumza kitu ambacho kimesababisha yeye na Kamikaze kuwa mbali zaidi ni kwamba yeye alimkosea Kamikaze na ni kosa kubwa ambalo kwa upande wake anaamini ni kubwa, japo hajataka kuliweka wazi kosa gani. Lakini kitu ambacho kilimshangaza ni way ambavyo Kamikaze ameweza kumsamehe japokuwa aliweza kumfanyia kosa ambalo yeye kwa upande wake anaamini kwamba ingekuwa ni ngumu kwa mwanaume wa kawaida kuweza kukubali na kumsamehe. Ya man design kama Feza Kessy ameweka clear kabisa na kusema kwamba yupo tayari kwa lolote kama ex wake huyo hapo Celia Kamikaze akihitaji kurudiana naye, yeye yupo tayari kwa 100%. Lakini akamalizia na kusema kwamba kuna kipindi Chidi Benz alimwambia aache kusifia wanaume. Feza Kessy ameeleza kuwa amegundua kuwa wanaume wengi wakisifiwa na wanawake basi wanaamini kuwa mwanamke huyo anamtaka kimahusiano. Yo Feza Kessy pia ameeleza kuwa rapa Chidi Benz aliwahi kumwambia kuwa asipende kusifia wanaume bwana, asipende kuwasifia kwa sababu wanaume bwana tuna kitu kimoja, kitusifia sana sisi tunaamini kwamba unatufeel, unatupenda, si unanielewa zile pale. Ya design kama hii ndio siri ambayo Feza Kessy ameweza kutuchana leo akiwa katika mahojiano na Wasafi FM, amefunguka mambo mengi sana. E bana, una lipi la kuzungumza kuhusiana na ile la mwanadada Feza Kessy ambaye amekuwa ni mtu wa kukana kuhusiana na mahusiano na watu ambao akiwa akionekana nao, mtu kama Kontawa, zile video itanichukua muda sana kuto kuamini kwamba kuwa katika mahusiano, lakini au kwa Harmonize ile video yote nikivutia picha, it does make sense kuhusiana na ile kitu. Kwa Rayvanny kidogo unaweza ukakataa kwa sababu ni ushikaji ambao kuwa na zile sexy sexy clip ambazo zilikuwa zikitrend kupitia mitandao ya kijamii. E bana, drop your comment zenu garabaki ya kupitia uwanja comment kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. God bless the name Jackson Jambele. Oi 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 oi. E bana, nakuapa kuanzia Jumatatu end up siku ya Jumapili kukuletea zile update zote ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Ciao.